Watu wa afya huwa wanatumwa na viongozi wao wakubwa, ngazi ya chini ni ambayo nakereka nayo mimi. Wanaenda Sasa wakifika kule, walienda kijiji kimoja kinaitwa kijiji cha Moronga, kata ya Kipengere. Wakawa wanachukua hela kwa wazee wanaotumia msaada wa TASAF. Akiona choo na kikomeo na msumari anachukua 20,000. Na mzee, wengine wazee hawaoni.
Ngoja kwanza. Hebu sogea pale alafu urudie tena. Kuna vitasa na komeo na alafu ndani yake kuna tasafu.
Hapa kwa jina langu Dainesi Sigala. Ni mwenyeji wa kijiji cha Moronga, kata ya Kipengere. Kama mwezi wa 9 watu wa afya walienda kule kijijini kwa ajili ya kukagua usafi wa mazingira. Walipofika kule kijijini wakawa wanapita nyumba kwa nyumba. Wakapita nyumba zingine za wazee ambao kule kijijini wanasaidiwa na msaada wa TASAF. Wengine wazee hawaoni. Wakikuta kule yule mzee kule chooni labda ana kikomeo, anaweka tu msumari ndani, wanachukua faini 20,000. Wakapita wanachukua nyumba kadhaa. Baada ya kusikia hilo mimi niliwasilia, nikampigia mwenyekiti wa kijiji ili nijue hili jambo, mbona hili jambo wamefanya sio haki. Mwenyekiti wa kijiji akasema ni kweli hili jambo lilikuwepo, lakini mimi mwenyekiti sikuhusishwa. Aliyehusika ni mtendaji. Mtendaji nikampigia akawa hapatikani, mtendaji wa mtaa. Baadaye nikampigia mwenyekiti nani, mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata ya Kipengere akasema ni kweli hilo jambo lilikuwepo. Sasa kwa hiyo kuna watu wanashughulikia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajua walishughulikia na watarudi tena kuchukua kule. Sasa hawa ni moja ya watu ambao umesema hapa mheshimiwa kwamba ndio watu wanaotupunguzia kura wakati wa kupiga kura, kwa sababu hilo jambo limeshaenea kule kijijini sasa kwamba wanapita kuchukua hela ambazo wanawapa msaada wa TASAF, wanapita tena kunyang'anya. Kero yangu ni hiyo hiyo, sina nyingine.
Kata gani hiyo?
Kata ya Kipengere.
Ni Kipengere kweli. Mwenye majibu yuko wapi? Haya. Mbunge na mwenyekiti wetu wa mkoa atupatie majibu.
Nipe hiyo mic. Nipe mic mara moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, anachokisema mama pale ni sahihi, labda niliweke vizuri zaidi. Tulipofanya ziara ya mkoa ambayo tumepitia kamati ya siasa kata 106, mojawapo ilikuwa ni Kipengere na nilienda mwenyewe. Tulikutana na halaiki ya wananchi pale. Katika mkutano ule ilijitokeza kama anavyosema, ilikuwa hivi: walipita watu kukagua usafi, wanakwenda kila nyumba, wanakuta mtu kwenye choo yake hakuna kakomeo. Walitozwa watu faini 20,000, 30,000, 50,000 na wengine 5,000, watu zaidi ya 50. Kwa hiyo chama kiliagiza watu hawa na hawakutoa risiti hata moja, risiti hata moja. Chama kiliagiza jambo hili lishughulikiwe haraka. Mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe, naomba uje hapa ili uweze kutoa majibu tulivyokuagiza ushughulikie pamoja na mkurugenzi wako. Pita hiyo.
Hapo ulipokaa sio sawa. Mnaona faida ya kufanya ziara eh? Na wewe kiongozi unakuwa na taarifa zote, si ndio? Sasa angelikuwa hajafanya ziara ungesikia sasa mheshimiwa, hilo tunalichukua, tutalifanyia kazi, tuachie, tukuachie unalichukua kulipeleka wapi?
Asante Mheshimiwa Katibu na Mafunzo Taifa. Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, katika ziara yake hili liliibuka.
Kule katika kata ile ya Kipengere. Kwa hiyo tulipokea maagizo ya chama kwamba hili lishughulikiwe haraka iwezekanavyo, na kweli tumeshughulikia. Mkurugenzi mtendaji ameweza kuwabaini kwa sababu aliagizwa, nilimwagiza aunde tume ya kwenda kufuatilia ile swala. Walikuwemo pia wanasheria, lakini jambo hili ni kweli lilikuwepo, lilijitokeza katika ziara ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe kule Kipengere, lakini hatua zilizokuwa zimechukuliwa zimeleta manufaa. Kwa ufupi ni kwamba wale wote ambao walijihusisha katika kuchukua zile fedha kwa wale wananchi tayari wamechukuliwa hatua. Hatua zimechukuliwa na zile fedha zimerudishwa kwenye halmashauri ya wilaya yetu ya Wanging'ombe, na hao wazee ambao watabainika kama kweli walichukuliwa zile fedha zitarudishwa, kwa sababu hao watumishi wamepewa adhabu ya kuzirudisha, kwa sababu wakati fulani ukisema tu atachukuliwa tu afu fedha zisirudishwe, wananchi hawezi kuelewa na haki hawezi kutendeka. Kwa hiyo tumekubaliana zile fedha wanarudisha, lakini baadhi yao hawakujihusisha katika ile orodha. Kwa hiyo mwe na imani kwamba serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi. Wananchi kama alivyosema mwenezi,
Ngoja kwanza. Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa Wanging'ombe yuko wapi?
yupo, hata mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yupo.
Umuite sasa mkurugenzi wako. Unajua sisi mikutano yetu tumezoea, ukisema zimerudishwa tujue zimerudishwa ngapi, na hizo hela tangu ziseme zirudishwe zinafanya nini kwa hao watu baada ya kupelekwa kwa hao wazee. Alafu la pili, kiutumishi, mtu kuchukua fedha bila risiti, ukiacha kurudisha anachukuliwa hatua gani? Sogea mzee hapa. Jamani, leo hapa hamtaki tuongeni, microphone mbona zina, au kuna watu wamewaona nini watu wa speaker? Haya, mkurugenzi, hebu tuambie.
Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi, naitwa Peter Maiga Nyanja, mkurugenzi wa Wanging'ombe. Mheshimiwa Katibu, ni kweli kufuatia ziara ya kamati ya siasa iliyofanyika mwezi wa 10
Tufupishe tu, hela yetu iko wapi?
fedha baada ya kamati ya siasa kutembelea, niliunda kamati ambayo ilifuatilia kata ya Kipengere, kijiji cha Kipengere, na watumishi wale walikusanya jumla ya shilingi milioni 6 kufuatia adhabu ya masuala ya usafi. Ilikuwa ni kuhimiza masuala ya usafi kwenye kaya, lakini swala lilikuwa ni risiti. Zile risiti zilo baada ya kamati ile kwenda kuwahoji wananchi waliochukuliwa fedha, wananchi wale walipewa risiti hizi za mkono, na fedha zile zilizokusanywa na wale watumishi zilikuwa hazijarejeshwa benki. Kwa hiyo kufuatia kamati iliyoundwa, waliazimia kwamba fedha zile zirejeshwe na wale watumishi wachukuliwe hatua. Tarehe 31 mwezi wa kwanza, baraza la madiwani lilikaa na kutoa adhabu kwa wale watumishi kurejesha fedha hizo na kupewa onyo kali na namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa kuzingatia sheria na taratibu.
Hapo mimi na maswali. Nisaidieni basi microphone. Hapo mimi na maswali. Sasa muda hatuna, najua linakuwa kali, lakini mimi na maswali leo. Sasa mimi na maswali 10 kwenye hiyo swala. La kwanza, au kwa sababu ya muda tuseme hivi, niulize matatu yatanisaidia. Moja, wale wazee waliochukuliwa fedha zao lini mnawarudishia? Sababu walichukuliwa fedha kinyume na utaratibu. La pili, kwenye tume yenu na kwa adhabu za kiutumishi, mtumishi anapochukua pesa bila kumpa risiti au kutoa ile hiyo risiti, alafu pesa hiyo haipeleki benki, hatua gani zinachukuliwa juu ya mtumishi? Lakini jambo la tatu, kama hili jambo limepigiwa kelele na wananchi, wamekuja kuripoti kwenye chama, je, hawa watumishi mambo mengine ambayo huko nyuma wameyafanya mliyachunguza pia? Inawezekana wamekusanya hela kwa watu na hazijawahi kufika kwenu, na wananchi wanajua ni serikali, kumbe ni watu wanaweka tia mfukoni. Lakini la nne, mmeweka utaratibu gani wa hilo jambo la usafi ili usafi uendelee na adhabu za usafi zitolewe kwa watu ambao hawataki kuwa safi, lakini pia bila watu kuonewa kwa kigezo cha kulipisha faini ya usafi?
Mheshimiwa Mwenezi, kwenye swali la nne ulilolisema, mikakati niliyowaambia wale watumishi ni kwa kuzingatia maadili na kwenda kutoa elimu kwanza kabla ya kukimbilia kwenye adhabu. Hilo ndilo tulilokubaliana na nimekaa nao mimi mwenyewe na nimewaambia siku nyingine, pamoja kuwa wananchi wana makosa, maana yake wasikimbilie adhabu, watoe elimu kwanza kwa wananchi ili kulinda afya zao. Kwa hilo Mheshimiwa Mwenezi, nimekaa na watumishi kwa namna hiyo. Swali la kwanza, fedha zinarejeshwa lini kwa wananchi? Mheshimiwa Mwenezi, fedha hizi hatujarejesha, na niseme kwa sababu ni makosa ambayo wananchi wamelalamikia, kufuatia majibu pia ya mkuu wa wilaya. Mimi kama halmashauri nitarejesha fedha hizi kwa wale wananchi ambao baada ya watumishi kurejesha. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba nitalirejesha.
Mmewapa muda wa kurejesha lini?
Nimewapa muda wa wiki moja na nusu kurejesha watumishi hao.
Kwa hiyo hizo hela, yaani kama wamezichukua,
Fedha hizi Mheshimiwa Mwenezi, kosa lililofanyika ambalo ni swali lako la pili, fedha hizi walizikusanya kwa kutumia risiti zile za zamani, sio zile za mashine. Kwa hiyo akawa hajaweka benki kwenye akaunti ya halmashauri. Kwa hiyo nimewaambia
kwa hiyo wamekula wao kifupi.
yes. Kwa hiyo nimewaambia, nimewaagiza watafute fedha warejeshe kwenye akaunti ya halmashauri, alafu mimi niweze kuwalipa wale wananchi. Swali la tatu ambalo umesema ni adhabu ya namna gani kwa watumishi wanaochukua fedha. Adhabu ziko za aina mbili. Kuna adhabu ya makosa mepesi na adhabu ya makosa mazito. Hii ni adhabu ya makosa mazito ambayo baraza la madiwani tulikubaliana kwanza warejeshe fedha hizi kutoka kwenye mishahara yao au kwenye vyanzo vyao vingine. Baada ya hapo tutawaandikia barua za onyo.
Hivi mkurugenzi samahani, kwani pale kosa ni kurejesha hela? Yaani kosa sisi sio kurejesha hela. Hiyo ni given. Yaani kurejesha hela sio adhabu. Yaani wewe kuchukua hela yangu kurudishia ni adhabu? Hiyo sio adhabu. Adhabu ni wewe mamlaka uliyoyatumia kuchukua pesa kinyume na utaratibu. Kwa sababu haiwezi kuwa adhabu kwamba warudishe, hiyo sio adhabu. Hela ya kurudisha lazima irudishwe. Hivi kweli mtu akirudisha hiyo hela alafu ukampa hiyo onyo, kweli ndio adhabu? Mwizi anafika hatua anaenda kuchukua pesa na anajua utaratibu wa kiutumishi, lazima aingize kwenye akaunti, lazima atumie mashine, lazima arudishe risiti. Kapata ujasiri wa kusanya mpaka milioni 6, tena anaenda kijijini nyumba kwa nyumba,
Kwa wazee.
alafu adhabu ni onyo. Hiyo hapana. Mzee Kime, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Sogea huko. Hii microphone hamtaki niongee. Natumia nguvu wakati
Sio kukata.
mwenyekiti. Yaani hiyo ndio adhabu umekubaliana kwamba baada ya hapo arudishe hela afu apewe onyo.
Mheshimiwa Mwenezi Taifa, kwanza niseme tu kwamba kwa swali ambalo limeulizwa na mwananchi wa Kipengere na kama alivyojibu mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ndivyo ilivyokuwa uibuaji wa tatizo ambalo liliweza kujitokeza katika kijiji cha Kipengere. Na sisi kama alivyosema mkurugenzi kwa mamlaka yake kwamba aliunda tume ya uchunguzi ambayo ilikuwa imejumuisha watu wengi.
Mimi swali langu liko sehemu moja tu. Muda sio huko, sisi tuko nyuma ya muda.
Naam.
Kuna kero nyingi hapa. Kweli hiyo ndio adhabu kwamba tunawapa onyo alafu waendelee kula maisha?
Kimsingi sio adhabu.
Watu wanapata ujasiri mpaka wa kutafuta hela kwa kutumia.
Mheshimiwa Mwenezi, sisi kama baraza la madiwani tulichoagiza cha kwanza, baada ya kubainika kosa la kwamba wametenda kinyume na sheria ya ukusanyaji zile fedha na matumizi yake, tulimwambia mkurugenzi kwamba cha kwanza warejeshe fedha za wananchi kule Kipengere. Ndio jambo la kwanza ambalo halikuwa muda mrefu, ni tarehe 31 mwezi Januari ndio tumetoa hayo maagizo. La pili ni kwamba achukuliwe adhabu kwa mujibu wa sheria za utumishi kwa kadri atakavyoongozwa na vifungu vya kiutumishi dhidi ya makosa ambayo
Kwa hiyo mkurugenzi kaongoza kuandikia barua ya onyo.
ikimpendeza kama ni adhabu ambayo
Ngoja kwanza, hiyo barua ya onyo umeshawapa?
Mheshimiwa Mwenezi, barua ya onyo sijawapa, nasubiri kwanza warejeshe fedha. Niombe
Yaani ina mahusiano gani barua ya onyo na fedha?
maagizo Mheshimiwa Mwenezi, cha kwanza nilikuwa
Yaani mimi nataka kujua mahusiano kati ya barua ya onyo alafu na kurudisha pesa. Kwamba akirudisha pesa ndio anaonywa. Na hiyo ndio adhabu kubwa ulionayo.
adhabu kubwa ziko tatu: kukatwa mshahara, kufukuzwa kazi au kushushwa cheo. Lakini niseme Mheshimiwa Mwenezi, hawa watumishi, ile ni kazi ya ukaguzi wa kaya kwenye vijiji na ni kazi ambayo halmashauri tulikuwa tunajua. Kwa hiyo kosa walilofanya ni kwenda kukusanya na zile fedha kutopeleka benki.
Basi sawa. Kwa hiyo katika adhabu tatu ya onyo, kukatwa mshahara na kushushwa cheo, Alafu na kufukuzwa kazi, si ndio? Unafikiri hao wanafuata na kwenda kwa wananchi kuchukua hela?
Hawafai.
Unawaamini tena kwamba wanaweza, ulivyokaa nao hivyo ndio wamekuelewa?
Nitatumia watumishi wengine, lakini hawa kwa mujibu wa taratibu za utumishi tutawaelekeza namna ya kuenenda kwa mujibu wa taratibu za utumishi.
Huo utaratibu si ndio umetufikisha hapa kwenye mkutano wa hadhara? Kwa hiyo utaratibu si mnakaaga vikao mnaambizana? Unajua hizi kero huwa zinaonekana kama ndogo, lakini zina madhara makubwa kwa mwananchi ambaye hana namna ya kufanya. Kwani wakishuka cheo wewe unapata hasara gani? Wezi wakishushwa cheo.
Sina hasara mheshimiwa.
Sasa kwa nini unataka uishie tu kwenye barua ya onyo? Kwa nini usifundishe mtu ajue kwamba nikienda kuchezea wananchi, nikienda kujipatia pesa kinyume na utaratibu, hata huu mshahara na hii heshima anayopata inashuka? Kwa nini unakubali tushushe heshima ya chama chetu, wao heshima yao iko juu? Kwa sababu chama kinashushwa heshima na watu wa namna hiyo. Rais wetu anashushiwa heshima na watu wa namna hiyo. Wewe unataka waendelee, utakaa nao kuwaelekeza. Mzee, mimi nafuatilia, nataka nipate na kopi ya kushushwa madaraja ili watumikie hicho kifungo cha maisha ili mtu ajue kama unafanya la ajabu shuka, watapanda. Mungu anasema anayestahili heshima na pe nini? Kinyume chake hajatuambia. Akili kichwani. Ifike hatua hiyo wilaya yako, halmashauri yako, mtumishi ajue nikicheza na pesa ya umma. Kwa sababu haya leo hawa wananchi wamepiga kelele, bila hawa wananchi mngejua au mko nao kwenye mtandao? Kwa sababu kama wamefika hatua wanaenda mpaka wanakusanya kwa wanavijiji milioni 6, shilingi 2000, 5000, 30,000, 20,000, mpaka zimefika milioni 6. Wana ujasiri hao watu, tena wanajua hakuna wa kuwatisha. Naomba mchukue namba zao wenyewe watu wa makao makuu, tunataka barua kopi tuipate. Na mzee, Jumatatu ingoma. Kwa kama wewe ufanyi, sisi tutatafuta wakubwa zako wafanye kwako. Tumemalizana. Mimi kununua ubaya wala hata ina shida. Mimi hapa kata yenu inaitwaje? Acha chama kinunua ugomvi wa Kipengere. Ifike hatua watu wawe waoga na mali za umma, wawaheshimu watu. Wewe unaenda mpaka kwenye nyumba za wazee wa tasafu unachukua na hela bila hata huruma.
Alafu unaandikiwa barua ya tunakupa onyo. We, tunaomba tutendewe haki, chonde baba, kuna.